Aidha, kitaifa, wiki ya ubunifu ya 2022 itaadhimishwa tarehe 15 hadi tarehe 20 Mei 2022 jijini Dodoma, sambamba na kilele cha Makisatu. Katika kilele hicho tutakuwa na maonyesho ya teknolojia na ubunifu mbalimbali, bidhaa na huduma zinazotolewa na taasisi zitakazoshiriki zikiwemo taasisi za kitafiti na maendeleo, vyuo vikuu, kumbi za ubunifu, taasisi za kibiashara, wakala za serikali, wizara na taasisi binafsi. Kikubwa pia katika kilele hicho tutakuwa na utoaji wa tuzo kwa wabunifu 21 walioshinda Makisatu. Ndugu waandishi wa habari, wiki ya ubunifu na Makisatu zinalenga pamoja na mambo mengine kuibua, kutambua na kuendeleza jitihada zinazofanywa na wabunifu wa Kitanzania na kuhamasisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Aidha, kupitia maonyesho ya bidhaa wakati wa wiki ya ubunifu, wabunifu watapata nafasi ya kujitangaza na kutangaza bidhaa zao hizi zijulikane na watumiaji wengine. Maadhimisho ya wiki ya ubunifu yatahusisha pia majukwaa na majadiliano kuhusu maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini, mafunzo na semina kwa wabunifu ikiwemo elimu ya ujasiriamali. Aidha, mijadala hiyo itahusisha wabunifu, wadau mbalimbali wa ubunifu na serikali kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya kuhamasisha matumizi ya teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kwa upande wa mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu, washiriki watatoka katika makundi 7 yafuatayo: shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi stadi, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo na pia kutoka katika mifumo ambayo sio rasmi. Leo tunachukua fursa hii kutangaza rasmi kwamba tunaongeza muda wa kusajili wabunifu hadi tarehe 28 Februari 2022. Hadi kufikia jana tarehe 15 Februari 2022 tumesajili wabunifu zaidi ya 480 kwa ajili ya mashindano. Tunapenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wabunifu nchini kuendelea kujisajili ili kushiriki Makisatu 2022. Mwongozo na fomu za maombi ya kushiriki zinapatikana katika tovuti za wizara na taasisi zake. Usajili wa washiriki unafanyika kupitia tovuti ya Makisatu ambayo ni makisatu.costech.or.tz. Milango ya VETA, wizara, NACTVET, DIT na COSTECH iko wazi kwa ajili ya kutoa ushauri na maelezo juu ya usajili. Narudia kutumia fursa hii kuwakaribisha wabunifu popote walipo hapa nchini washiriki katika maonyesho haya, na naomba wanahabari muendelee kutufikishia habari hizi. Asanteni sana.